Alilmu fi sighari kanakshi fi lhajar, elimu kwa utoto, elimu mtoto mdogo akiwa kwenye kusoma ni vigumu sana kusahau, ni vigumu sana kusahau. Alilmu fi sighari kanakshi fi lhajar, elimu kwa mtoto ni vigumu sana kupotoa kwenye kichwa chake. Tunashauriwa tuwafundishe watoto wetu wakiwa bado akili zao ni mbichi, akili zao bado ni changa. Ni vizuri kuwafunza mtoto akiwa bado ni mdogo, miaka 7, miaka 3 yenyewe amechangamka. Hivi mtoto akiwa mdogo ni vizuri kumchangamsha na herufi baadhi, alif, ba, ta, tha, hizi aanze kuimba mapema. Na hii yote mtoto akiangukia hivyo ni vigumu sana jambo hili kutoka kwenye kichwa chake. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia alilmu fi sughari kanakshi fi hajar, elimu kwa utoto ni kama ni mfano mtu ameandika kwenye jiwe, amelichonga jiwe jina lake, au amechonga jiwe jambo fulani, neno fulani, lile jiwe litakuwa halifutiki milele. Ni mfano wa elimu, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Na hili lote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kuutukuza elimu, na akatueleza nani mbora katika watu. Ni nani mwenye mbora? Ni mwenye pesa? Ni mwenye rangi nzuri weupe, au ni mwenye magari mengi? Lakini mzuri au mbora mbele ya watu ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora ni yule aliyesoma Qur'ani kisha akaifundisha. Lakini ndugu yangu, yaweza usiwe kama umejasoma, lakini una uwezo wa kifedha, unaweza kusponsor, unaweza kusimamisha au unaweza kutukuza elimu na pesa zako na ukalipwa ujira kama uliyesomesha. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora ni yule aliyesoma Qur'an kisha akaifundisha. Lakini inaweza ikawa wewe muda hauna wa kusomesha, lakini una fedha, una mali, unaweza ukasimamia madaris kama hii Madrasatul Hasbunallah Islamia, ukathamini mtoto au ukasimamia mwalimu mshahara. Hii itakuwa ni mojawapo ya kuthamini elimu. Ukasimamia kila mwezi nitakuwa namlipa ustadhi, au kila mwezi nitakuwa nafanya harakati hii ya madaris, au nitamsponsor mtoto mmoja kila mwezi nitamlipia ada ya school fees. Hii itakuwa ni mojawapo ya kuthamini elimu. Ile khairukum man taallama alqur'ana wala, utakuwa umeingia katika miongoni wale watu wa bora katika elimu. Kuthamini mtu, waweza kawa wewe huwa nafasi kukaa madarasa kama sisi kusomesha, kukaa na wanafunzi kama hivi, lakini una pesa, una uwezo, basi unaweza kuchukua mwanafunzi ukasema unamsimamia ada au school fees, school fees au madrasa fees, ukamlipia madrasa, au ukathamini kwamba ustadhi msomesha madrasa, basi ukamwambia kwamba utamlipa mshahara kila mwisho wa mwezi pesa kadhaa. Hii yote itakuwa umeingia katika ile ubora wa kutukuza elimu. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu.